Miaka michache ya nyuma iliyopita, aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Salim Ahmed Salim alipata kusema kwamba wazee ni maktaba ya taifa. Basi kwa usemi ule ule, hivi leo tumetembelea na wazee wa Masasi kutoka Baraza la Ushauri la Wazee ambao kila mmoja atajitambulisha. Karibu.
Ni kweli, naitwa Mchungaji Angelus Mchomanjoma, katibu wa Baraza la Ushauri la Wazee wilaya ya Masasi.
Kwa jina naitwa Oswald Raymond Ligombo, ni mjumbe wa baraza la wazee Masasi BUWAMA.
Kwa majina naitwa Emmanuel Albano Mayaya, ni mwenyekiti baraza la wazee BUWAMA Masasi.
Karibu mama.
Kwa jina naitwa Mariamu Saidi Mpanga, mweka hazina kwa baraza la wazee wa Masasi, yaani BUWAMA.
Haya, sambamba na hayo, safari yenu hii ambayo imewaleta hapa Radio Fadhila ni nini hasa ambacho mmekuja nacho? Tukianza na Bwana Mayaya.
Kwa ujumla wake ni kwamba sisi tumekuja hapa kwanza kuja kuwaeleza wanachama wa BUWAMA wilayani Masasi juu ya BUWAMA kwamba kwa sasa inakusudia kuwaeleza wanachama wote wa wilaya hii BUWAMA kwamba tuna utaratibu wa kuweza kuwaomba wafadhili watusaidie kwa ajili ya kujenga jengo la makumbusho Masasi, mila, desturi na utamaduni wa watu wa Masasi, wa Makua na Wayao. Ndio ambacho kitu kimetuleta hapa kuwaambia wenzetu kwamba jambo hilo ndilo ambalo tunalikusudia kulifanya sasa.
Sasa mpaka mnafikia hatua hiyo, ni kitu gani ambacho kimewasukuma mmeona kwamba pengine hakiko sawa?
Kitu kilichotusukuma kuja hapa kwamba kuja kutoa ujumbe huu, kama kutakuwa na uwezekano basi angalau viongozi wale waliopo wilayani Masasi waambie ili waweze kutusaidia kwa yale yote ambayo tunakusudia kuyafanya BUWAMA. Ndio kitu ambacho kimetufanya tuje hapa ili tuwakumbushe kwamba BUWAMA bado ipo na misaada inahitajika, hasa kwa ajili ya kupata hilo jengo la utamaduni, kwa kuwa wilayani petu Masasi jengo la utamaduni halipo. Kwa hiyo tumeona heri tuje hapa tuongee kwenye vyombo hivi ili pale watakapokuwa wametusikia basi waweze kutusaidia kwa yale ambayo tunaweza kuyakusudia, watupe nguvu ya kufanya hilo jambo ambalo tumekusudia hapa wilayani Masasi, kama ilivyo mikoa mingine ama wilaya zingine kwamba majengo hayo yapo, lakini wilayani petu hapa majengo haya bado hayapo. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu vile vile watu wanapotaka kututafuta, tuone baraza hili liko wapi, ofisi yake iko wapi. Sasa tukiwa na jengo kama lile, watu itakuwa vizuri kutukuta na kuyafanya yale ambayo tunayotaka kuyakusudia, tukishirikiana mbele ya serikali bila kuwaacha, kwa sababu ni baraza la ushauri.
Na mzee hapo?
Mimi nilikuwa na, kwa sababu hii BUWAMA kusema kweli nimeingia mwaka jana, na mambo ambayo nimeona kwa wenzangu, kwa sababu mimi ni mstaafu, nilikuwa mikoa yote ya Tanzania nazunguka. Kwa hiyo nimeona baada ya kusikia kuna BUWAMA, na mimi nikaona hapana nijiingize huku, labda tutainua Masasi ilivyo. Na Masasi kusema kweli bado mpaka sasa hivi msimamo hatuna kwa kujua mila zetu na desturi zetu. Sasa kwa sababu nimetembea nikaona wenzetu walivyokuwa na desturi zao, nikaona hapana nije Masasi na mimi nijiunge. Niliposikia kama BUWAMA ipo nijiunge na BUWAMA. Ndio hiyo niliyeingia kwenye BUWAMA Na mimi nijaribu kuendeleza gurudumu la Masasi.
Sasa unasema kwamba kuna kupotea kwa lugha, maadili, eh?
Maadili tu.
Kuna kupotea kwa maadili ya Kimakua na Kiyao.
Kimakua na Kiyao na hata msimamo wenyewe sasa hivi, kwa sababu hatuna desturi zile ambazo tumezipanga sehemu kwamba tukawekeze sehemu watu wakaangalia kwamba desturi zao kumbe ziko hivi, na ndio maana watu wanapotea. Na msimamo wangu alivyoniambia kama tunataka kuweka jumba la makumbusho, nikaona hapa pamelenga vizuri, sababu mule tutaweka kila kitu ambacho kilichopo Masasi, watu wataelewa kumbe tulikotokea tulitakiwa tuwe hivi.
Na mchungaji Mchoma Njoma?
Kwanza naungana na mwenyekiti kwamba dhamira ni kuikumbusha jamii ya Masasi kwamba sisi tunaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali, na kuna mambo mengi tumeanza. Nianze kwa kusema kuna mambo mengi tumeyafanya. Kwa mfano ujenzi wa Masasi Day kwa maana ya MEFU ni nguvu ya wananchi na sisi ndio tumejenga. Na hata hivyo inapokuja swala la makumbusho tumeona vizuri kurudi kwamba tuambie nguvu ile ile walioonyesha wananchi wakati tunajenga MEFU sekondari ya Masasi kama Masasi Day, basi nguvu hiyo itumike sasa kwa ajili ya kujenga jengo la makumbusho ya Masasi kwa maana ya Wamakua na Wayao. Kwa upande wangu sioni kama tuko pabaya. Kiukweli wilaya ya Masasi ina historia ndefu, tena ni wilaya ya kuigwa, ya kuipigiwa mfano na wilaya zingine, ukizingatia kwamba muda ulioanza wilaya hii na miaka mingi, lakini pia maendeleo yako juu kuliko hata maeneo mengine. Lakini sasa tunaona kwamba sehemu hii ya utamaduni ndio hasa msingi, kwa sababu msingi wa taifa lolote linaanza na maadili, na maadili yanatokana na wazee. Lakini pia msingi wa taifa lolote ni unajengwa kwenye lugha. Sasa mimi niseme hivi kwa sababu kama nilivyoamini mchungaji, ukisoma Biblia kwa wale ambao ni pengine wa Kristo, kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 pana maneno pale, mlee mtoto katika njia mpasayo hata iache hata akiwa mzee. Sasa sisi tumekuwa wazee kwa sababu wazazi wetu walitulea katika njia inayotupasa. Walitufundisha kwenda kanisani, walitufundisha kutoa, walitufundisha heshima, kuwaheshimu wakubwa, kuwaheshimu wadogo, kitu ambacho Masasi hatukuwa nyuma. Na ndio maana palikuwa na jando na unyago. Majando yalikuwa kama ni shule. Mtu anakwenda jandoni afundishwe adabu, afundishwe kufanya kazi, afundishwe heshima. Na ndio maana kipindi kile utakuta kwamba mtoto hawezi kuingia chumba cha baba yake anapotoka jandoni. Mtoto hawezi kufika mahali bila kuamkia wakubwa. Tofauti na malezi hayo kwa sasa. Kwa sasa kuna mmomonyoko wa maadili kwa sababu vijana wetu wanaiga tabia ambazo kwa sasa hazikuwa nazo. Wanaiga tabia za kigeni na wanaacha misingi ya maadili kwa sababu hawasikilizi wazee. Kwa hiyo mimi naungana na hawa wazee kwa maana turudishe moto wa jioni, kwa sababu mtoto wa Kimakua wakati ule na mtoto wa Kiyao msingi wake ilikuwa ni moto wa jioni. Tunakanywa, dunia iko hivi, waheshimu watu, waogope watu, usiibe, usiue. Na kanisani anafundishwa haya haya. Sasa vijana wetu kwa ajili ya tamaa zao wameingia wanaua, wanakuwa majambazi, ni kwa sababu wameacha maadili. Kwa hiyo lazima turudi kwenye moto wa jioni. Vijana wetu wameiga tabia, tunasikia katika mmomonyoko wa maadili. Watu siku hizi wanawatafuta watoto, wanatafuta watu, wanawaua kwa ajili ya kuuza figo, kuuza mapafu. Hii ni tabia ya kulaaniwa na yoyote mpenda amani na yoyote mtu ambaye amestaarabika katika elimu ya kiroho na elimu ya kidunia. Hatakiwi kuingia huko.
Sasa tukirudi tu nyuma, tumezungumza kwamba pale mwanzoni kabisa palifanyika jitihada, yaani nguvu za ziada katika kufanikisha MEFU, kufanikisha BUWAMA.
Ndio.
Sasa wapi mlikwama?
Ni kweli.
Kama leo ndio mnataka mje kwamba tunazungumza kufufua BUWAMA au kufufua MEFU, nini, wapi mlikwama?
Kimsingi hatujakwama mahali, isipokuwa nyakati zinabadilika, na kipindi kile serikali ituongezea nguvu kwa sababu lengo la BUWAMA ni maadili ambayo yanaanza nyumbani. Kipindi kile sisi tunakumbuka, kwa mfano uvaaji wa nguo fupi haukuwepo kwa sababu serikali ilikuwa nyuma ya wazee.